Nimepata bahati ya kuwa kijana mbunge wa kwanza kwenye jimbo hili. Nitawajengeeni heshima ambayo haijawahi kutokea popote. Sawa sawa? Sio kwa miradi na uongozi bora. Kiteto tulioukuta ya kugawana, sijui wakulima wanakwenda vyao, sijui wafugaji wanakwenda vyao, hapana tena, haina nafasi tena hiyo. Nyinyi wote ni wana Kiteto na mbunge hana mtoto wa mgongoni wala wa kifuani. Sawa sawa wazee? Mbunge anaweza kawa na kabila lake, kwa sababu hata nyinyi mna makabila yenu, lakini ukabila haina nafasi kwenye uongozi unaitwa wa mbunge. Sawa sawa? Tumeelewana wazee? Si mnajua mbunge wenu ni mwanasheria? Ni mambo yamenyooka namna hii, mambo ya kupindapinda hapana. Unayo haki tutasimamia, kama huna hata mimi sina, tatoa wapi? Si ndio? Tunataka Kiteto yenye mshikamano, yenye upendo, yenye amani, ili miradi hii tunayoletewa na Dr. Samia na Chama cha Mapinduzi iwe inatunufaisha. Kwani watakaotumia zahanati ni kabila gani? Si wote? Watakaokaa kwenye madarasa ni wakina nani hao? Umeme tulioleta anatumia kabila gani? Hii barabara tuliojenga anatumia kabila gani? Umeme je? Wote. Na tunataka viongozi wote wilaya hii, viongozi wote wilaya hii ni marufuku kuendekeza ukabila. Kama unapenda kabila lako, achana na hiyo kazi, kachunge ng'ombe zako ama kalime shamba lako. Hii kazi ya watu, ya vidole vya watu wote. Heshima pekee kwa wananchi ni kuwatumikieni kwa haki sawa, si ndio? Mwenyekiti wenu hapa, wangapi walimchagua mwenyekiti wenu hapa? Wanachotaka wananchi hawa ni huduma tu. Kila mmoja awe na jambo lake, asiwe na kigugumizi ya kumtafuta mwenyekiti, si ndio? Na mwenyekiti lazima uongoze kwa vitendo, sawa sawa. Tushughulike na matatizo ya watu, na viongozi wetu wa kata tusimamie wananchi hawa waliotupa heshima chama chetu, tuwasimamie vizuri, nisisikie mtu anabaguliwa, si ndio? Wangapi wanalima hapa? Si ni wote? Wanaofuga? Sasa anayekuja kutuambia wakulima na wafugaji, wakulima ni nani na wafugaji ni nani? Tunalima wote na tunafuga wote. Atakayekuja hapa kuleta Kiswahili ya kusema wakulima na wafugaji, mwambie kwenda zako. Hatutaki Kiteto tena ya zamani namna hiyo. Tunataka Kiteto ya watu wote. Tusimame wote, tuheshimiane wote. Nyinyi ni majirani, mnahitajiana. Wanaofuga tunawapenda, wanaolima tunawapenda. Sawa sawa, tumeelewa? Na siku mkimpata kiongozi aina yoyote ambaye anaonyesha mambo hayo ya kugawanya gawanya watu, mniambie. Sawa sawa, tuje hapa tumwambie mzee, hii kazi ni ya watu wote, ofisi ni ofisi ya umma, si ndio? Na kwanza kwa nchi hii nzuri ya kwetu ya Tanzania iliyotuachia Mwalimu Nyerere, mambo ya ukabila ni ya ushamba sana, si ndio wazee? Hapa ni wana CCM tupo hapa. Hata wale ambao mko vyama vingine kama mpo, mimi ndio mbunge wenu wote, na mwenyekiti mliyemchagua ndiye atakuwa mwenyekiti wenu wote. Ukishachaguliwa umekuwa mbunge wa watu wote, hata wale ambao hawana vyama, si ndio wazee? Wangapi wanapenda amani hapa? Si ndio? Tukikaa vizuri tukapanga mambo yetu hatutagombana, si ni kweli? Viongozi kazi yao ni kusimamia yale tunayopanga, si ndio ndugu zangu? Wangapi wamenielewa hapa?